Bado Dube ni mchezaji wenu ama tayari sasa hivi kama klabu mshajivua?
As it stand, Dube bado ni mchezaji wetu na ni mchezaji ambaye ana mkataba wa miaka 2.5 na klabu yake Azam FC. Tunajua kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa na timu yetu na tunaheshimu sana mchango wake klabuni kwetu na kile ambacho amekifanya mpaka sasa. So tunafikiri kwamba hizo ofa ambazo zimekuja mezani tunaweza tukapata appropriate offer ambayo itafanya hiyo damage control, au kama ni yeye mwenyewe ataamua kusalia, nafikiri ni sawa mpaka pale muda wake ambako utakuwa umemalizika, lakini statement ya klabu iko wazi juu ya Dube.
Bado ofa ni zile zile mbili au zimeongezeka?
Bado ofa ni zile zile mbili na wapo watu ambao wanapiga tu simu kuulizia kwamba inakuwaje, lakini ofa official ambazo zimekuja mezani ni zile zile mbili, moja ya Simba hapa nyumbani Tanzania, nyingine ya Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Kuna michezo ya kimataifa ambao mmoja unachezwa leo hii ukiwahusisha Simba dhidi ya Al Ahly na mwingine unachezwa kesho ukiwahusisha Yanga pamoja na Masandawana. Tuanze na huu wa leo kwanza. Mwarabu tumemwona ndo anatoka hapa sasa hivi anaelekea Benjamin Mkapa. Kinaenda kutokea nini huko au ndo solidarity forever?
Umeona hii kodi niloweka? Unanitafsiri vipi?
Mwarabu fulani hivi.
Ehe, mimi by the way nafurahi sana kwanza kuona timu zetu zinafanya kitu kizuri. Haya mengine ambayo huwa yanaendelea mtandaoni huku ni mambo ambayo tumezoea kuyafanya, na niwaahidi tu Watanzania wenzangu, wana Afrika Mashariki, Afrika ambao wamekuwa wakitufuatilia, hatutaacha leo wala kesho hivi ambavyo vinaendelea mtandaoni. Kwingine, football ni mchezo ambao unahitaji hesabu sana, na recently tumekuwa kwenye fomu nzuri kuanzia ngazi ya taifa mpaka klabu zetu, mashindano yote ya Afrika. Pale ambako Mwenyezi Mungu atawasaidia, na muomba awasaidie kwa sababu ni hatua ngumu. Inawezekana kama Simba wamezoea kuwafunga Al Ahly kwenye hatua ya makundi, Al Ahly kwenye knockout inakuwa ni timu ambayo ina motivation tofauti, na wao wana determination pengine Simba kucheza nusu finali. Kwa hiyo kila laheri kwao. Young Africans baada ya muda mrefu leo wamerejea tena kwenye Alamak, wanacheza tena leo. Kwa hiyo pale ambako watapata nafasi ya kusonga mbele kwenye mchezo wao, liwalo na liwe.
Unamuona yoyote katika wawakilishi wetu yule akisogea nusu finali?
Naogopa kusema uongo Ramadhani, lakini kheri tu itawale. Yaani mimi naomba kheri tu kwa sababu
Unatakiwa utoe neno mbali na hizo heri.
kwa namba na experience nafikiri wageni wa mechi zote mbili wanapewa nafasi ya kusonga mbele, lakini kwa mabadiliko ambayo tumekuwa nayo hivi karibuni, lolote pia linaweza kutokea. Kwa hiyo mimi nawaombea heri wote, nawaombea shari wageni, japo niko nao. Yaani wageni nawaombea shari, lakini niko nao. Ehe, lolote litokee kwenye hiyo mechi.
Kuna hapa katikati hawa wageni unaowazungumzia special Al Ahly alikuwa ni moja kati ya klabu ambao anazionea sana klabu za hapa nyumbani vipigo vikubwa vikubwa. Pengine hivi vipigo vikubwa vikubwa hapa katikati vimestop. Unaenda kuona pengine kwa timu yoyote ile, either ya leo ama ya kesho, Simba kufungwa kipigo kikubwa au Simba kumpiga Al Ahly kipigo kikubwa, Masandawana kumfunga Yanga kipigo kikubwa au Masandawana kumpiga Yanga kipigo kikubwa.
Unajua recently ndio maana nikasema mpira wetu umebadilika kwa sababu wapo ambao wanazungumza kuhusu uwezo wa hizi timu za kutoka kaskazini wakiweka kumbukumbu pengine ya miaka 6-7 nyuma. Huu ndo wakati ambao mkiambiwa mmepangiwa timu ya Uarabuni kaskazini mwa Afrika inakuwa shida kidogo. Lakini recently kuna timu ambazo zimethibitisha kwamba wanaweza kufungwa hawa. Wanafungwa kwao, mnakuja hapa mnachimba, wanafungwa hapa, lolote linatokea. Kwa hiyo ile enzi swala la kucheza na records lilifika hatua likawa limemalizika. Mimi naamini kwamba soka letu limekuwa, ligi yetu ni kubwa, tutawapa watu changamoto kwenye michuano hii ya Afrika. Iwe ni shirikisho au klabu bingwa kwa nyakati yoyote, lakini as long as tuko kwenye era ambayo kila timu imechagua kubadilika na kutaka kuonyesha kitu, vitu vinawezekana.
Ndoto za ubingwa, mnauona dalili za ubingwa msimu huu kama Azam FC?
Sisi kwenye ubingwa tupo sana, na tofauti yetu sasa hivi na Young Africans ambao ni vinara ni point 5, tuko nafasi ya pili. Wanazo mechi zao hapa, wana dabi yao, wana nini. Mimi siamini sana kwenye hesabu za tukio wake, lakini kuna wakati huwa zinatokea kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anaamini kwamba kuna timu kubwa zingeweza kuangusha alama mapema. Niliwaambia watu kwamba nani aliwaza kwamba Young Africans anakwenda kupoteza mchezo wa kwanza mbele ya Ihefu? Alifungwa na Ihefu. Wakati tunakwenda kucheza mchezo dhidi ya Azam FC tukasema kwamba inawezekana wanafungwa tena na sisi, na tuliwafunga sisi. Kwa hiyo kesho kesho kutwa watu wataamka na discipline nyingine, watasema wanafungwa wana Simba. Sana mechi na Simba. Wanafungwa hawa na timu fulani. Lolote linatokea kwenye football. Kwa hiyo sisi kama ambavyo wako wengine wenye alama zao acha watambe na alama zao.
Sisi ambao tunafuatia tunafuata tukiwa na adabu ya hali ya juu kwamba we are still title contenders, tuko kwenye mbio za ubingwa na tunautaka inshallah.
Tuzungumzie tukio ambalo limetukutanisha hapa. Ndugu zetu hao wameandaa iftari ya pamoja kujumuika na watu ambao wana uhitaji, lakini pia ni sehemu ya kucelebrate miaka 5 ya kufanya vitu vikubwa ambavyo wamekuwa wakivifanya. Kama mtu ambaye ni public figure I can say, ama yani ni mtu ambaye una heshima kubwa huko mtaani, pengine tulizungumzia tukio hili.
Nafikiri kwanza ni kitu kizuri kwamba wanadili na watu ambao wanatuzunguka kwenye jamii yetu kila siku, kwa sababu wenyewe hao ni watu wa usafirishaji ndani na nje ya nchi, na wana aina fulani ya watu ambao wanadili nao. So ni vizuri kwanza kuwashirikisha na watu wengine ambao wamealikwa, kama vile watoto hawa ambao wanatoka vituo vya kulelea watoto yatima na nini. Ni namna moja au nyingine ya kuwafanya na wao wajisikie kwamba hatuwezi kushiriki kama wateja wao kusafirisha mizigo au kupokea mizigo yetu, lakini wametushirikisha wao kutufanya kama Watanzania wenzao kwenye kuirudishia jamii kwa ujumla. Lakini nafikiri ni kitendo kizuri ambacho kina tengeneza mahusiano mazuri baina yao na jamii kwa ujumla inayowazunguka, lakini wao kwa wao wenyewe, kwa sababu na uhakika kuna baadhi ya staff hapa wanakutana kwenye magrupu tu ya WhatsApp. Itatokea watakutana hapa leo, watazungumza, watakutana na wateja wao ambao wengine huwa wanazungumza nao tu kwenye simu. Ni sehemu ya watu kukutana, kutengeneza umoja, kuunganika na kuwa tunazungumza lugha moja ambayo kwenye kipindi walichofanyia hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan ndo wakati wake na ndo kipindi sahihi. Kwa hiyo kwangu ni move nzuri, ni kitu kizuri na nafikiri kinahitaji kuwa na mwendelezo pia.
Asante kwa muda wako.
Thank you.